Msimu mpya wa dimba la raga la Kenya Cup mwaka 2019-2020 utang'oa nanga rasmi kesho katika maeneo tofauti nchini. Bingwa mtetezi KCB itachuana na Western Bulls, nao Kabras kuvaana na Kisumu RFC. Moses Wahisi anatuarifu.
Msimu wa raga mwaka 2019-2020 nchini almaarufu kama Kenya Cup inaanza rasmi Jumamosi tarehe 26, huku mibabe wa raga nchini wakiwa na ari ya kuwalaza mabingwa watetezi KCB. Kikosi cha Kabras Sugar kina ari ya kuanza kwa ushindi katika mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Kisumu RFC, kikosi ambacho kinarejea katika ligi kuu baada ya kutokuwepo kwa zaidi ya miaka 5.
And I think we're well prepared for this season. Looking back at last season, I think we learned a lesson. Me, especially as coach, also learned a lesson. So I'm going to take that learning lesson into this season.
Hata hivyo, Kabras itakosa makali ya Mganda Philip Wokorach ambaye kwa ustadi wake aling'aa na akaenziwa na wengi.
He leaves a big gap for us. He was our top try scorer. He was an outstanding player. And then he was one of our anchors in the team.
We have to feel it because he was the top try scorer last season. So there's a big dent, but we are trying as much as we can to fill that dent.
Katika kujaribu kujaza pengo hilo, Kabras wamesajili wachezaji kadhaa kutoka Afrika Kusini pamoja na Fiji.
When I came here, I didn't know, to be honest, what to expect. But I've been vibing well with the guys and I enjoyed my stay. I hope it comes through that we win the Kenya Cup.
Kisumu RFC watakuwa ndio wageni wa Kabras katika mechi yao ya ufunguzi, huku mabingwa watetezi KCB wakiwa wenyeji wa vigogo wa Western Bulls. Moses Wahisi, KTN.